Aliyekuwa makamu wa rais wa TFF Mike Wambura amesema anaamini CAC itamrejesha kuongoza shirikisho hilo. Wambura kupitia kwa wakili wake Emmanuel Muga amedai kuzungushwa katika kupata nakala ya hukumu yake TFF, lakini akasisitiza kitendo hicho hakimzuii kusaka haki yake.
Ambayo rufaa.
Kimsingi tungekuwa tumeshakutana na kutoa mwelekeo, kwa sababu ilikuwa ni swala linalopaswa kwenda haraka ili Wambura arudi kwenye nafasi yake na aendelee na majukumu yake, lakini mpaka sasa hivi TFF wanakataa kutupa ile hukumu, na kutotupa hukumu kunatupa ugumu kufanya maamuzi, kwa sababu lazima hukumu tuipate, na tukishaipata tuisome kwa kina na tujue vitu gani vya msingi vya kupeleka mbele.
Mimi nimeomba inconvenience. Nimeomba tu.
Lakini Ijumaa baada ya hukumu yenyewe nilimwomba mwenyekiti Ebeneza Mshana akanikatalia, akasema eti mtapewa.
Si umeomba tuombe.
Jumatatu tukaomba wakakataa. Jumanne tukaomba wakakataa. Hata leo Jumatano Wambura mwenyewe ameenda mara mbili pale TFF. Leo Jumatano Michael Wambura amekwenda pale saa 3 akarudi saa 8, lakini na alivyomuona katibu mkuu akampa visingizio vya ajabu. Kwa hiyo wanajaribu kuchelewesha haki ya Wambura kimsingi, kitu ambacho ni kibaya kabisa.
Sawa, kasubiri saa 2 kamili.
Mwisho.
Yaani kwanza kutunyima hukumu kuna kiuka kanuni ya 32 ya kanuni za maadili, kwa sababu hiyo kanuni inasema kwamba kabla hukumu haijasomwa yule mshtakiwa lazima apewe hiyo hukumu yenyewe.
Kuna story moja tumeandika ambayo kwamba yeye yeye kama maelekezo kwamba
Kwa hiyo hajapewa. Kwa hiyo wanakiuka sheria kama ambavyo imekuwa kuanzia mwanzo kwamba wanakiuka, wanakiuka, wanakiuka.
pale fulani.
Lakini kuhusiana na ucheleweshwaji, kama nilivyosema, Wambura anataka kwenda kuwa kamishna wa mechi ya CAF.
Ndio rais ile ni moja ya rais.
Wambura amealikwa FIFA kwenye FIFA Congress mwezi wa 6.
Na issue zingine za alituambia labda
Kwa hiyo tunakimbiza muda, we are racing against time. Tunakimbiza muda kuhakikisha kwamba tupate kila kitu ili tufanye maamuzi ambayo tunataka kuyafanya kwa muda mfupi kabisa, ili matokeo yatoke, kwa sababu tuna uhakika kwamba huko mbele haki itatendeka, kwa sababu huko nyuma wamevuruga sana, wametoa hukumu nyingi ambazo hazifuati sheria. Kwenda serikalini au kwenye baraza na kwa waziri kidogo, hiyo ni kama vile sasa baada ya kushauriana ushauri wa awali tumeona kwamba tutaenda tu ki-administratively, yani kwa malalamiko tu, lakini sio kwa rufaa.
Kidogo sana, lakini rais alienda beyond, yani alisema mengi.
Sasa katiba ya TFF inazuia kupeleka mambo serikalini, na serikali ikiingilia FIFA itakuja ifungie Tanzania, na Wambura hataki nchi ifungiwe kwa sababu tu yake.
Sema tu amehojiwa mambo ambayo walikuwa wanamchunguza
Kwa hiyo kuna njia moja ya rufaa, njia moja ya kisheria ambayo tutapita, ambayo kimsingi ni njia kubwa sana ambayo italeta matokeo chanya, kwa sababu siku zote hakuna mfumo unaoruhusu au unaopendelea au unao reward, unaotoa tuzo
Yeye anasema vitu ambavyo alisikia kweli, kwa maana nadhani kwa maana sasa kuhojiwa. Na kuna nyingine nitakuja na ile notice yenyewe nikuonyeshe.
kwa mfumo ambao ni kandamiza ufuate sheria.
Of course kuna nitakuja kukuelezea the whole issue, alafu utaona inakuwaje.
Kwa hiyo mfumo, njia tutakayoipita ya kisheria kabisa itakuwa ni njia ambayo italeta matokeo mazuri na Wambura atapata haki bila shaka. Kuna mtu amekaimishwa kwenye nafasi ya Wambura na tunasikia kuna tetesi kwamba wanaweza kaitisha mkutano maalum ili wajaze nafasi.
Changamoto kubwa sana itakuwa kutoka hiyo ilikuwa lakini
Lakini kama nilivyosema, kuna mfumo wa rufaa wa kisheria ambao tunataka tupasio, ambao utaleta majibu ya haraka.
Alisema ya kwanza tulikuwa nani yani issues ndogo ndogo, lakini
Hata huyu aliyekalia kiti anakiwarm, yani anakipasha moto tu ili kikae kikiwa cha moto, lakini mwenyekiti ambaye ni Wambura atarudi akalie kiti chake.
kimsingi ndio hicho lakini nimeona hata notice yake yenyewe nayo nadhani alikuwa anataka kama kuhusisha
Yaani hiyo hatuna wasiwasi kabisa. Na hii nasema hivi kwa kujiamini, kwa sana najua kwamba kamati ya maadili na kamati ya maadili ya rufaa zilifanya maamuzi bila kufuata sheria.
wasifanye kitu chochote.
Wangefuata sheria angalau tungekuwa na woga kwamba haya tunayosimamia hayatakuwa au hayatafanikiwa.
Inasema kwamba wanatoa involvement kuhusiana na
Yaani hiyo njia ambayo tutatumia, kwa mfano tungekuwa tumeshapata hukumu, kwa sababu tayari tulikuwa
inasemekana kwamba wanasema ya
tumeandaa nyaraka zetu, tuliandaa Jumatatu, ziko tayari, lakini tukanyimwa hukumu.
issue hii ilikuwa.
Tungekuwa tumepata hukumu, tulitaka tuwaite waandishi ili tufafanulie kwa upana kabisa, kwa sababu ni njia ambayo inahitaji ufafanuzi, kwa sababu ni njia ya kisheria. Mtu wa kawaida akisikia juu juu hatapata picha, atakuwa confused au itamchanganya. Kwa hiyo hiyo njia mtaipata tukipata hukumu hata kesho, kufikia Jumatatu Tutaita waandishi alafu tuwaambie kwamba sasa hii ni njia yetu ambayo tunataka tupite ili haki ipatikane.
Wambura amefungiwa kujihusisha na masuala ya soka hivi karibuni na kamati ya maadili ya TFF kwa makosa matatu.